Nataka tuende pamoja, sitafundisha kwa muda mrefu kwa leo, mtaniruhusu, nitaenda tu kwa haraka. Okay, ningetaka tuende Mwanzo. Mwanzo 25 21. Mwanzo. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Sema maana alikuwa tasa. Isaka anamuomba, anaombea mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka akachukua mimba. Sema Bwana akamuitikia na Rebeka akachukua mimba. 22 nasema watoto wakashindana tumboni mwake. Watoto wakafanya nini? Wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, sema Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako. Sema mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Ehe. Ningetaka uelewe hivi, Biblia inasema Rebeka alikuwa tasa. Rebeka alikuwa ameolewa. Rebeka ni mwanamke alikupatikana sio tu kwa kupitia, aliolewa na Ibrahimu. Ibrahimu alipozeeka na akajua mtoto wake atahitaji mke, akaona amezeeka sana, akafikiria mke wa huyu mtoto wangu atatoka wapi? Mimi sitaki mtoto wangu awe kutoka hii area. Huku nilikuja ni ugenini, nilikuja huku safari refu, kilomita 1900. Abrahamu alisafiri kutoka Uru wa Kaldayo kufika huku Kanaani. Akafikiria, kwa tabia hizi za zangu, hawa akinizalia mtoto hawa, ukoo nilioahidiwa na Bwana utapatikana. Tumbo hizi zinazozunguka hapa zitakapokubaliwa kuzalia mjukuu, ukoo nilioahidiwa ambao utamiliki dunia nzima, ambao utakuwa na watoto wengi sana ambao wanatoshana na nyota, hawezi wakahesabika, haitapatikana. Ibrahim akafikiria, akatengeneza design, akatengeneza mpango, akatengeneza mkakati, akaita mfanyakazi wake mmoja aliyekuwa anasimamia wafanyakazi wake wote, akamwapisha, akamwambia na kuapisha kwamba hautachukulia mtoto wangu Isaka mke kutoka kwa hawa watu tunaishi nao hapa. Hata nikifa mtoto wangu asiwe kutoka hii area. Nataka wewe utafutie mtoto wangu mke kutoka mbali kwa nyumba ya baba yangu kule nilikotoka. Anza safari, enda ukatafute. Huyu jamaa alianza safari kwenda kutafuta mke. Mke aliyompata ni yule Rebeka. Rebeka amefika nyumbani sasa. Sasa azali. Aliyependwa sana, aliyeenda kutafutwa mbali sana, aliyepewa ng'ombe mingi sana, aliyepewa kila kitu kilichokuwa kihitajika, sasa azali ni tasa. Maisha mbaya sana. Na najua wengi wetu hapa unaweza kuwa umepitia ile eneo la utasa wa maisha. Unaweza kuwa ni utasa wa watoto ndio, unaweza kuwa ni utasa wa biashara haisongi mbele, utasa wa kusoma huwezi ukasoma, huwezi ukafanikiwa. Nataka nikuambie, Yule aondoaye utasa yupo. Isaka alimjua. Isaka alimjua. Biblia inasema akamwendea Bwana kumuomba. Akaenda kumuomba Bwana. Bwana aondoaye utasa, akaenda kumuongelesha. Watu wetu mimi wakiona haikai vizuri, wanaenda kwa mganga usiku kwenda kumzungumzia. Isaka alimwendea Bwana. Isaka alimwendea Bwana. Wakati wengine wanaenda kupigiwa nguli, wakati wengine wanaenda kutengenezewa mambo yao kwa mchawi, kwa mshirikina, yeye Bwana Isaka, Biblia inasema akamwendea Bwana akamuomba, na Biblia inasema akamsikia, akamjibu. Alipomjibu mtoto akapatikana. Sasa shida nyingine ikatokea. Hebu angalia wewe, mke amefungwa na utasa, na isitoshe sasa alipokuja akapata watoto, sasa watoto wako tumboni. Biblia inasema wakashindana tumboni mwake. Watu hao uliwangojea sana, uliomba sana, ulitafuta sana, umepata, lakini Biblia inasema wanashindana wapi? Tumboni. Tumboni furugu, tumboni ni furugu. Ninyi wanaume mmeketi hapa pamoja na mimi, huwezi ukaelewa furugu ya kubeba mtoto ni kufa na kupona. Wamama wanabebaka kifo mikononi. Sasa hapa hata wangojei wazaliwe, wanapigana ndani ya tumbo. Biblia inasema furugu ilikuwa mingi sana tumboni, mpaka jamaa akasema kama kufa, kama mimba ni aina hii, ni heri kukufa. Rebeka akataka afe. Kwa nini? Furugu aliyokuwa anaipata tumboni mwake. Na yeye alipopata shida akamwelekea Bwana na yeye. Piga hii familia, hii familia inampenda Yesu. Hii familia inampenda Mungu. Hii familia inampenda Mungu na Mungu. Ikipata matatizo kwa Bwana. Ikipata matatizo kwa Bwana. Mimi sijui unapelekeana nani matatizo yako. Sijui unapigianga mjomba, unapigianga yule ango mkubwa, unaongeanga na brother, unaongeanga na sister mkubwa. Ni nani unapelekea matatizo yako wewe? Shida zinapokuja unakimbia kwa nani? Rebeka akamwendea nani? Akamwendea nani? Bwana. Sasa hebu angalia vile Bwana naye anamwambia hapo hapo tu chini. Bwana akamjibu, Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni. Sasa ni nani wako tumboni? Ni watoto wawili. Kweli uongo? Ni kweli. Lakini Bwana anamwambia ni mataifa. Yeye anajua kama watoto. Hata nafikiria amebeba mtoto mmoja. Wewe unaweza kuwa unaona mtoto, Bwana anaona taifa. Unaweza kuwa unaona katoto kamoja, wewe unaona ni kabiashara kadogo, Bwana anaona taifa. Yeye anaona mataifa ndani ya tumbo. Mama anasema nimebeba watoto wawili, watoto kisirani kweli, watoto vurugu kweli kweli, wananisumbua, wananifanya nisilale, wananifanya nisisikie kukula chakula, na nikikula natapika, naishi maisha mabaya. Hii maisha sitaki, siipendi. Anamwambia ndani yako sio watoto tu, ndani yako sio vijana tu, ni mataifa. Ndugu zangu, nasema ni mataifa yaliyokaa ndani ya huyu mama. Biblia inasema ni mataifa yaliyo ndani, umebeba mataifa. Alafu anamwambiaje? Kabila za watu watafarakana, kabila mbili za watu watafarakana ndani ya tumbo yako, tumbo mwako. Kabila moja itakuwa ni hodari na kuliko ile nyingine, na mkubwa atamtumikia mdogo. Hatima ya mtu inajulikana kabla azaliwe. Ishasemwa hapa Kwamba kabila moja itakuwa hodari, kabila ingine itakuwa dhaifu, kabila moja itakuwa na nguvu, kabila ingine itakuwa dhaifu. Kabila moja itakuwa imetoka kwa mtu mkubwa wao, yule mkubwa anayejidai yeye firstborn, anayejidai yeye ndiye anatakiwa agawe mali. Biblia inasema atamtumikia mdogo. Ambia wenzako, usinihesabu mdogo. Usinihesabu mdogo bwana, usinihesabu mdogo kabisa, usinihesabu mdogo, kwa sababu mkubwa atamtumikia nani? Mkubwa anamtumikia nani? Mkubwa anamtumikia mdogo. Unaweza kuwa ulizaliwa mbele, unaweza kuwa ulizaliwa mbele yangu, unaweza kuwa ulipata kazi mbele yangu, unawezekana uliokoka mbele yangu, lakini kumbuka, imesemekana hapa, mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Wewe usijali na wale walikudharau. Kuna watu waliokudharau sana, hawakufanya ile kosi inatakiwa kufanywa. Kanio uliochagua sio yenyewe, maisha ulioanza sio yenyewe. Wanakaa wao wako sawa kukuliko. Waambie mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Inawezekana ulitangulia, lakini mimi mdo wako niko njiani na kuja. Tunaweza kuwa tulifika hapa duniani kila mtu na wakati wake, lakini Biblia inasema mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Bosi yako anajidai sana, anaona yeye anajua sana, anaona ameshafika, yuko sawa. Boss, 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 nikwambie, mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Unaweza kuwa ulianzia kwa udhaifu sana, lakini nataka nikukumbushe, Biblia inasema mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa vurugu hii ilipokuja kuishia ilikuwa hivi: watoto wao walizaliwa, na walipozaliwa baadaye yule jamaa akakuja kuuza uzao wake wa kwanza. Alikuja kuuza, alikuja kuipeana hata yule mdogo. Alimtumikia hakumtumikia? Alimtumikia hakumtumikia? Baraka zilipofika za kupeanwa sasa, Isaka alipofika sasa ni wakati wa kugawa baraka. Ambia mwenzako, siku ya kugawa baraka iko njiani. Iko njiani. Always kunakuwa na siku ya nini? Na baraka, na lazima ujue ni siku gani, na leo ndio siku hiyo. Tunataka tushughulikie matumbo iliyotuzaa sisi, matatizo yaliyotokana na tumbo iliyotuzaa, iliyokuwa na vurugu, ilikuwa na vurugu iliyotufanya tulaaniwe. Hiyo imeshughulikiwa katika jina la Yesu. Na wewe utapokea baraka ya kweli, utapokea baraka ya kweli, utapokea baraka ya kishua katika maisha yako. Leo itaandikisha historia kwamba huyu mwanaume alizaliwa kwa familia, alizaliwa kwa kabila ya mkuu, ya mkubwa, ya kutumikia wengine, lakini sasa tutakuhamisha tukuingiza kwa kabila ya mdogo ambaye atatumikiwa. Tulikuwa watu wa kumilikiwa, watu wa kuonewa, watu wa kutawaliwa, lakini tutawahamisha kutoka kabila kubwa kuingia kwa kabila ya mdogo ambaye atatumikiwa na mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema hivi, Isaka alipofika siku ya kugawa baraka, mmoja tu ndiye alikuwa na siri, aliyeambiwa kwamba mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Nani alijua? Nani alijua story? Mama tu ndiye alikuwa na siri. Wamama wanakuanga wameficha siri mingi. Mama yako ako na siri mingi. Kuna mambo mama yako anajua. Mama yako ndiye anajua wewe hujatoka kwa huyu mzee. Wewe unajidai tu mimi ni wa Oundo. Mimi ni wa Mr. James. Mimi babangu ni Mwangi. Mama yako tu bwana ndiye anajua ukweli.
Wamama wamebeba siri mingi. Wamama wamebeba siri, wewe acha mchezo bana. Wamama ongopa sana. Hawa mama waongope sana, wanajua siri nyingi. Sasa Rebeka tu ndiye alikuwa na siri kwamba mkubwa amtumikie nani? Na miaka yote yote Rebeka anashindwa, nimwambie nisimwambie, niwajulishe nisiwajulishe. Wacha tungoje uniletee, nikikula tu na nishibe na nifurahi, baraka itajitoa yenyewe. Wewe unataka baraka, si ndio? Lakini uchinji kitu chochote, hata nyama laini hutaki kulete, hata matumbo hutaki kulete. Isaka anasema enda ukaniletee, nikikula nishibe nifurahi. Baraka kwani ni za kutafuta, zinajitoa zenyewe. Anamwambia nitakubariki. Rebeka aliposikia hii story akangojea jamaa akaondoka. Alipoondoka akakimbia nyumbani, akaambia Yakobo, babako leo siku ya kugawa baraka. Fanya chap chap. Siku ya kugawa baraka sio siku ya kulala lala, ndugu yangu. Leo ni siku ya kugawa baraka. Fanya chap chap. Fanya haraka. Chukua kondoo, chukua mbuzi laini, chinje, mletee babako vile anapenda. Na style babako anapenda, mimi nimekuwa nikimpikia miaka yote, najua anapenda kitunguu aina gani, kachumbari aina gani, pilipili unaweka kiasi gani, na mafuta upunguze kidogo. Mimi mwenyewe najua hiyo mtihani. Hey! Rebeka anasema mtihani mimi najua, hii ndio nimepikia mzee miaka yote. Sasa huu mtihani wewe leo Yakobo huwezi ukaanguka. Kumbuka maishani mwako ndugu yangu, unahitaji Rebeka. Ndugu yangu nakuhurumia sana. Ati wewe una Rebeka maishani mwako, unasema utavuka vuka hivi kifua kifua, ndio unafikiria utavuka. Unahitaji Rebeka katika maisha yako ndugu yangu, mtu ambaye anamjua baba. Biblia inasema nawaandikia nyinyi wazee kwa sababu mnamjua nani? Huyu mama anamjua baba vizuri, vile baba anakula, ni nini anapenda, ni nini itafanya baraka itoke yenyewe. Anamwambia nitakuonyesha mtihani mimi, utauvuka vizuri. Sasa yeye ameenda kujipambania kule kiwanjani, wacha apambane. Esau angali anakimbizana porini, anakimbizana na swala, anavuka misitu, anakata pori ndio hata ampate huyu swala, amchinje, amlete, amlainishe, apikie mzee bila usaidizi wa Rebeka. Sioni ukitoboa ndugu yangu. Mimi nakupea pole. Kama unafikiria utavuka bila kwa kuzaliwa namba 1 imaanishi chochote. Unamhitaji Rebeka katika maisha yako. Nakwambia unamhitaji Rebeka vibaya sana. Unamhitaji Rebeka kufika namba 1. Yakobo aliingia katika zizi la mbuzi, akachukua mbuzi laini, akamchinjia babake, akatengeneza. Najua anajua kuguzaguza, najua anajua kuguzaguza. Atakapoguzaguza asikie huyu sio yeye, atanilaani. Kumbe katika kusakasaka baraka utaweza kamata laana. Katika kuambatana na baba yako wa kiroho kutafuta baraka, kumbe laana haziko mbali, laana iko tu karibu. Unajua laana ni nini? Unajua laana ni nini? Kupeana baraka. Na Yakobo anajua katika kusakasaka, katika juhudi zangu za kutafuta baraka, ndugu zangu, nisikamatane na laana. Akaambia mamake, Na nikikamatana nayo, mama akamwambia hiyo shughuli niachie na mimi. Rebeka hakuna uwezo wa kujua jinsi ya kutenda laana badala ikuangukie wewe, imwangukie yeye. Mama anasema hiyo niachie na mimi, nitashughulika nayo. Akamtengenezea kangozi. Ndio mzee akiguza hapa, alishaleta kingozi chake hapo. Hiyo ndio tulifanywa. Mungu alitengeneza ngozi kumfunika mwanadamu, ndio dhambi yake isionekane. Akasema aje, Isaka alipoanza kuguzaguza kijana huyu akasema, yenyewe hapa sauti ni ya huyu, lakini hii harufu yenyewe ni ya wengine. Sauti, lakini harufu, sauti ni ya mwenye dhambi, lakini harufu ni ya mwanangu Kristo. Ambia Mungu mwingine kwamba nimesamehewa dhambi zangu, damu imeniosha mimi. Baba anaponigusa-gusa, Baba anaponinusanusa, ni kweli sauti inaweza kuwa ni ya mtu mwingine mwenye dhambi, lakini ile harufu itakayotoka kwangu mimi ni ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo nguvu ya kusamehewa dhambi. Huyu jamaa alipokea baraka zake. Alipopokea baraka zake, vurugu ile iliendelea. Tunakumbuka jamaa alifurugania kwa tumbo, vurugu haikuacha. Akajua sasa vile nimekamata baraka ya mwenzangu, mwenzake amekuja naye akakuta baraka zishaondoka kitambo. Anafikiria ceremony itakuwa baada ya masaa 3. Ndugu yako ishachezwa half time, maneno ishaisha, mpira ishaisha, wewe unakuja mechi ishaisha. Akasema baba, sasa nimefika. Akasema nani huyo? Kaambia huyu ni Esau. Akasema hapana, nani alikuja nikambariki? Sema lazima huyo ni Yakobo. Kwa vurugu vurugu Yakobo alileta ndani ya tumbo ya mamake. Na kandi amekuja. Akamwambia baba, nitamkie kitu. Niwekelee mkono nitamkie kitu angalau. Angalau nisemee kitu. Akamwambia baraka ishaondoka. Ambia mwenzako baraka ikiondoka imeshaondoka. Ambia baraka ishaondoka, ishaondoka, imeondoka sasa. Sasa umechelewa ndugu yangu. Zishaenda na ile alikuwa chapchap. Yeye hakuenda kukata pori. Alikuwa karibu na Rebeka wake. Alijiweka sawa na mamake. Alikuwa amekaa vizuri. Alishatimua nazo. Bwana nikaa hivyo, Yakobo akajua hakuna amani, akaanza safari ya kukimbia na kwa Labani, aende akajifiche kule. Hakubeba chochote kutoka nyumbani. Amebarikiwa. Hakubeba ng'ombe kutoka kwa Isaka. Isaka alikuwa tajiri kwa sababu alikuwa amepokea mali yote ilikuwa kwa Abrahamu. Ilikuwa nayo na alikuwa na mali yake amejitafutia. Lakini hajaenda na nduru, hajaenda na pesa, hajaenda na shamba, ameenda tu na maneno. Kumbe baraka sio mali. Ambia mwenzako baraka ni maneno. Kumbe hawa jamaa anajua vizuri baraka ni nini? Ni maneno tu ndugu yangu. Ni hiyo neno moja tu nasikia unaambiwa umebarikiwa, hiyo neno peke yake, maneno peke yake ndio amesafiri nayo kwenda kwa Labani. Hebu angalia, alipoenda kwa Labani alibarikiwa na ng'ombe wengi, kondoo wengi, mbuzi wengi, wake wawili, watoto wengi. Alirudi na mali nyingi huku nyumbani. Na jamaa yule aliachwa, hana chochote, aliachiwa kila kitu na ndugu yake, aliachiwa mbuzi wote, kondoo wote, kila kitu na mashamba. Lakini huyu jamaa aliyeenda na maneno ya baraka, alirudi akiwa amejaa, amerudi akiwa amesheheni. Ambia rafiki yako, mimi nimeingia mjini na maneno peke yake. Mwambie nimeingia mjini na maneno. Nimekuja hapa na maneno, neno ya Yesu kwamba nitakubariki. Nimekuja hapa na maneno, nitakubariki, nitakuinua, nitakusaidia, nitakuokoa, nitakulinda. Hizo ndio maneno tumeingia nazo mjini. Tunatoka hapa tukiwa matajiri. Tunatoka hapa tukiwa matajiri. Wewe vile umeona umetinga ufufuo, pokea hizo maneno na utembee nayo. Tembea na hiyo neno. Tembea na neno la ufufuo na uzima. Wakaona hata ufai, hauna jina, hauna chochote, hauna cha kukuambia sisi. Watakuona waseme, tulikuwa tunasoma na yule jamaa. Nani alishaisema tulikuwa tunasoma na yule jamaa? Nani alishaisikia watu wakimsema tulikuwa tunasoma na yule? Ulishasikia watu wakisema tulikuwa tunasoma na wewe? Huyu tulikuwa tunacheza mpira na yeye. Huyu tulikuwanga pamoja. Maana yake kuna vitu vilifanyika tangu mkue pamoja mpaka leo. Watakusema mlikuwa pamoja, lakini leo umefanikiwa sana. Yakobo alibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alibarikiwa. Nirudi hapo kidogo. Nirudi hapo kidogo. Ningetaka ujue mafanikio ya mtu yanaonekana kabla. Mafanikio ya mtu yanaonekana kabla azaliwe. Na hivi ndio ilikuwa kwa hawa, mafanikio yao yalionekana. Na mpaka leo hatujiiti watoto wa Ibrahimu, Isaka na Esau. Hapana, tunajiita watoto wa Isaka, ya Abrahamu, Isaka na Yakobo. Historia iligeuzwa kwa sababu already mdogo akasemekana atatawala ni mkuu, na mkubwa alitawaliwa. Hatima yao ilijulikana, walijulikana watakuwa taifa, waligeuka kuwa taifa, taifa kubwa, kabila za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa unazaliwa leo, unaweza kuwa unapitia mambo fulani katika maisha yako, unaweza kuwa unaonewa sana, ujue tu hivi hatima yako ilitabiriwa kitambo, ilijulikana. Na tumbo iliyokuzaa imebeba mambo mawili, kufanikiwa ama kutofanikiwa. Mambo yaliyojulikana kwako ni kitambo kile, yako already predetermined, na ndio unacheza ile movie wewe. Umejikuta uko na matatizo katika maisha yako, hujui kumbe ulisemekana wewe utamtumikia mwingine. Hujui ulisemwa nini, hujui ulitajwa nini, ulisemekana nini. Kilichokusema kukuhusu ndicho hichi unakicheza leo. Na lini mimi nataka nishughulikie matatizo haya? Nimekuja kuzungumza na ambaye maisha yake yana matatizo fulani yanayoambatana na tumbo aliyotoka. Nimekuja leo kuzungumza ndani ya maisha ya mtu ambaye maisha yake yamegeuka ikawa sio vile alikuwa anatarajia. Alikuwa anajua yeye ni wa kwanza, alikuwa anajua atatawala, lakini leo hatawali. Alikuwa anajua atakuwa tajiri, leo ni maskini. Alikuwa anajua atafanikiwa, leo hajafanikiwa. Nitaolewa, bado hajaolewa. Ungali unangojea. Tumbo iliyokuzaa ina maana yake, lazima tushughulikie katika jina la Yesu. Akifanya tutakuwepo, tutafanikiwa katika jina la Yesu. Hebu angalia Yesu. Yesu anasemekana alidharauliwa sana. Ukisoma Isaya, alidharauliwa sana, akakataliwa. Lakini huyu huyu aliyekataliwa, aliyedharauliwa sana, leo yuko jina lililo juu ya majina yote. Katika hii jina watu wanaokolewa. Katika hii jina watu wanawekwa huru. Jina la mtu aliyedharauliwa sana, leo jina hili linaokoa. Alidharauliwa sana, alikataliwa na watu, alionekana sio wa maana, alionekana yeye ni mtu wa mbali, lakini jina hili lililokataliwa na kila mtu leo ni jina juu ya majina zote. Na hilo jina leo litakuokoa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hatima ya mtu inajulikana kabla ya kuzaliwa. Angalia Yeremia. Ningetaka nisome Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1:5 mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakaza, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sema nilikuweka, sema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa hapa ni Bwana anamzungumzia huyu. Kwa sababu nini? Yeremia aliogopa. Yeremia alijua hataweza. Yeremia alijiona mdhaifu. Yeremia alijiona hawezi akazungumza vizuri. Biblia inasema nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka juu ya mataifa na falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Huyu ni Yeremia. Yeremia yeye kwa maisha ya kikawaida anaona hawezi akaongea vizuri, hawezi akatabiri, hawezi akahubiri, hawezi akanena. Lakini Bwana anamwambia nishakuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nishakuweka, nimekuweka ili uweze kung'oa, kubomoa, kuharibu. Huyu kigugumizi huyu Yeremia huyu, Biblia inasema nimekuweka kuwa nabii juu ya mataifa, nimekuweka kung'oa-ng'oa. Huyu ni ng'oa-ng'oa, bomoa bomoa, haribu haribu. Amekataliwa, amekataliwa, amelemewa, ako na kigugumizi, lakini hatima yake Biblia inasema kabla sijakuumba tumboni nalikujua. Kwa hivyo kabla kuumbwa tumboni Bwana anakujua wewe. Kabla kuingia kwa tumbo ya mama yako Bwana anakujua. Na anasema hatima niliyokuwekea ndio hii. Hatima niliyokuwekea ni ya kung'oa-ng'oa, ni ya bomoa bomoa, ni haribu haribu, ni haribu haribu, ni angamiza angamiza. Anasema na ni ya kupanda na ni ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe. 13, naenda tu kwa haraka. Waamuzi 13 mstari wa 5. Nasoma hivi: Kwani tazama, atachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu, sema maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri, atakuwa mnadhiri.